Kwamba akishafika kule atawapa nauli ya kurudi. Jamaa akawa analia kwamba ametoswa. Kwa hiyo kati ya watu ambao huwa wanalipiwa lipiwa, kwa sababu inawezekana yeye Akilimali kila mechi yeye anakuwepo tu.
Asina biashara zake.
Biashara gani hizo? Yaani biashara ambazo muda wote hazimtaki.
Kwa hiyo una imani naye?
Meja, ngoja Kasuga.
Huyu sasa ndio wacha wenyewe hawa akina nani?
Kasuga.
Huyu kuna huyu, kuna yule nani mwingine Movi kinani.
Mpira kwanza mpira gharama lazima uelewe.
Hawa ndio ambao wanasifia sifia Yanga Yanga, ndio unaona wanapata pata hizi nafasi nafasi.
Ngoja kwanza, mimi aina ya mashabiki kama Meja huwa mara nyingi nawachukulia poa sana kwa sababu yeye kwanza ni shabiki wa mdomoni.
Akilimali.
Mimi sasa hivi ujue mashabiki wa Simba nao waamini na wakubali ni wale wakina Mzalamo, wakina Pasimilioni, wale nao ni wanaharakati, si tunaelewana na wale. Lakini Umeja ni mtu wa mdomoni tu, kwenye matendo hayupo. Sasa hawezi akajua nini kinaendelea.
Achangii timu.
Safari zimetangazwa bana, hela 100,000.
Sasa sikiliza, kazungumzia kuhusu masuala ya bure bure. Katika timu ambayo inaongoza kwa washabiki kuingia bure, nadhani inaweza ikawa Yanga. Kwa hiyo vitu vya bure bure huyu mtu
Kwa rekodi ipi?
Azam wanalipia viingilio.
amezungumzia sana.
Azam.
Asa tunazungumzia hapa Simba na Yanga, wewe tukazungumzia Azam.
Azam ndo bure msimu mzima.
Sehemu ya Simba na Yanga Azam unaweka wapi bana? Umeelewa? Yaani kuingizwa yaani bure bure kwenye uwanja, hizi ni kitu cha kawaida kawaida. Kwa hiyo huyu ni wale watu ambao maisha yake yanategemea kusifia sifia vitu ili mambo yaweze kwenda.
Kasuga. Kasuga.
Okay.
Kwenye swala unalofanya kesho, twende kwanza.
Unajua, ngoja kwanza.
Usijibu kitu ushaongea. Wale watu ambao maisha yake yanategemea kusifia sifia vitu ili mambo yaweze kwenda.
Kasuga. Kasuga.
Okay.
Kwenye swala unalofanya kesho, twende kwanza.
Unajua, ngoja kwanza.
Usijibu kitu ushaongea.
Atakuja kulizungumza, tutarudi kwako Makame. Wewe sasa nimekuuliza kama mpenzi na mshabiki, hiki wanachokifanya Yanga watakachokifanya kesho, unadhani kinamthaminisha kwa kiwango gani shabiki wa mpira wa miguu?
Naam. Kimpira wa mbele mbele, kwa maana mpira wa ambao wa kimaendeleo zaidi si jambo la msingi sana. Umeelewa? Yani mashabiki kusimama kwa ajili ya wetu walienda kwenye safari kuisupport timu si vitu vya msingi sana.
Ku appreciate kilichofanywa na shabiki? Rekodi ile haijaitokea kwenye nchi.
Lakini kwa sababu kwenye mambo ya sisi nchi yetu sisi mpira wetu namna unavyoendeshwa, kwa swala hili ni swala zuri, kwa sababu hata ulishawahi kuambiwa waingie na vipensi kwenye uwanja. Yaani swala la kwamba afisa habari anaweza akaamka akasema jamani wote tunywe vipara kwa sababu ya kushangilia tu ushindi, wananyoa vipara. Wakiambiwa wavae pensi wanavaa pensi. Kwa hiyo kwenye swala la mpira sidhani kama inasaidia chochote. Kusema eti kwamba tushangilie kwa sababu mashabiki walienda wengi Rwanda ndio tukae dakika moja tusimame dakika moja kwa sababu yako. Kwa sababu unaposimama dakika moja kuna mpenzi mimi utakuwa unanizuia hapo mbele yake. Mechi inaendelea unasimama dakika moja mbele yangu. Sasa mimi nitakuwa naangalia mechi na nimelipia.
Atakuwa shabiki wa Yanga kwa sababu ni jambo la Yanga.
La Yanga, kwa hiyo uwanjani watakuwa mashabiki wa Yanga tu.
Wale wa upinzani wataka jukwaa lao, kwa hiyo watasumbuana.
Sio kweli.
Ila kama umekaa kwa Yanga lazima utapata usumbufu.
Sio. Huo uwanja gani unaozungumzia?
Eh?
Uwanja gani unaozungumzia?
So Azam Complex.
Sasa ndio una matabaka hayo.
Hautajua wewe kama wewe sio Yanga unakaaje kwa watu wa Yanga?
Sasa huo unyanyasaji, huo unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kwa kifupi hilo swala lina mantiki yote.
Okay, kwa ila meja hatari.
Unajua Kasuga, usinitoe huyu, siwezi kumwacha hivi.
Akilima.